So uni life, uni life, uni life, yeah. Uni life, uni life, uni life, uni life.
It's a uni life, yeah.
Yeah, so boy XAYDEN Flawless. Busara nilikosa, kafanya ubaya, chozi ukadondosha. Kukukana sikupendi, sikupendi, sikupendi. Yeah, inaniumiza bala, mi kwako chefu kajalala. Yeah, tapataje msamaha, imani imekutoka, maumivu yamejaa. Yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we, yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we, yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we, yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we.
Eh bwana, hili ni bonge la kapela, sijawahi kusikia kitu kikali kama hichi. Bwana wanamuita, yeah, amuita Xayden, amepiga bonge la kapela hapa, tumelisikia wote.
Xayden.
Kwa hiyo this is a talent ambayo unbelievable, siwezi elezea zaidi.
Shukrani sana.
Vipi lakini experience ya mziki na shule, vitu kama hivyo inaendaje?
Fresh. Actually so ngumu, so rahisi, sema so long as mtu unajua ku manage vitu vyako na kufanya vitu kwa wakati, like everything is possible.
Yes. Okay.
Yeah, unaweza vyote ukavipa nafasi.
Mziki no.
Yeah.
Ni muda gani umekuwa ukifanya mziki?
Da, mziki since yangu mimi nafanya mziki, tunaimba kanisani zile nini, so unajua like hizo.
Okay.
Yeah, lakini like serious serious naweza nikasema kama mwaka 2020.
Yeah.
Yeah, ndo nikaanza kuhustle, like natafuta session, natafuta magigs wapi hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, I like it. Kwa hiyo tell me about the instrument, guitar. Umeanza lini kujifunza guitar to be specific, yani siku gani, mwaka gani labda?
Gitaa sikumbuki actually ni muda gani nimeanza kujifunza, sema sio muda sana, sina miaka hata 4 au 3 nyuma like hivyo, lakini tu nilikuwa napenda chombo, nikaangalia angalia YouTube tutorials like hivyo.
Ndio. Yes. No.
Mimi gitaa hajanifundisha mtu, mwenyewe tu nimejifunza, nachukua hapa pale.
Okay.
Yeah.
So far changamoto gani unakutana nazo kama msanii?
Kama msanii
Upcoming ambaye unapambana kujitafuta sasa hivi.
da, changamoto ya kwanza inakuja like kwenye fund, like unaweza ukawa na project unategemea ufanye kitu kikubwa, lakini unakuta maokoto, so unajua ile mpaka ujitafute upambane hivi hivi, like wewe mwenyewe nahisi unaelewa like changamoto yetu kubwa ndio hiyo, like financial.
Changamoto gani? Yeah. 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 Yeah.
Ukiwa financial vizuri, like muziki unahitaji pesa, need a lot of investment.
Yeah.
Na ukiinvest kwenye muziki, watu wengi wanaofanya vizuri kwenye muziki ni watu ambao wameinvest kwenye muziki.
Yeah.
Yeah, ukiinvest vizuri kwenye muziki, uko serious unafanya, like matunda yake utaona. Kwa hiyo issue kubwa na muziki tunaoiface kubwa upcoming ni financial.
Ndio.
Like kama upo na nili inabidi upate support nyuma ya watu wanakushikilia, wanakupush.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Swala la branding, nasikia kwamba wanamuziki nini inabidi mwe mmekaa vizuri kwenye swala la branding pia. Wewe kwenye swala la branding una maintain vipi? Naona una maintain yani, sikupingi.
Sure.
Lakini unaweza ukatuelezea nini kuhusu branding kwa mtu ambaye okay, sio msanii, watu ambao wanaweza wakawa wanakuangalia tu kwenye jamii, wanakuangalia una muonekano tofauti, vitu kama hivyo. Unawaelezeaje ili waelewe kuhusu swala zima la branding ambalo wao hawaelewi?
Ukisemea kwanza swala la branding, unajua branding, kusema brand kama brand ni brand ya kitu chochote, inaweza nikawa ni brand ya maji, like brand ya kitu fulani.
Yeah.
Na brand kama brand ni lazima uitengeneze iwe kwenye mazingira ya kumvutia mtu, kumshawishi mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo msanii kama msanii, unavyojenga brand yako, unakuwa brand inahusisha vitu vingi, inahusisha discipline, like how you talk na watu, unaonekana vipi, branding muonekano.
Yes. Yeah. On the other hand, tumekutana na perspectives nyingi sana kuhusu wasanii kwenye jamii tunavyochukuliwa kama wasanii. Kwa mfano, wewe kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho, experience gani ambayo ilikuwa ni mbaya kwako wewe kwamba kama msanii unaona nimedhahaulika kama msanii yani, na unahisi kwa nini inatokeaga hivyo, watu gani ambao wanasababisha labda wasanii kudhahaulika katika jamii zetu?
Ambazo nikanichukulia poa.
Hiyo changamoto bwana, ni watu wengi kwanza tunakutana nayo kwenye family zetu, kwanza tunapoanzia wenyewe ni unapotoka nje kwanza nyumbani.
Yeah. Ndio. Yeah.
Like kama mimi ujue mimi familia yetu ya dini sana, mimi mkubwa wangu mtu wa kusali sana.
Mm.
Umeona, like mimi nakumbuka mara ya kwanza nilikuwa ni Friday Night Live.
Mm.
Nilikuwa na interview, nimefanya interview, bi mkubwa anastuliwa, njoo muone mwanao kwenye TV.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo tena nilikuwa naimba, niko na mdada, naimba mwenyewe na kazana, shika kiuno, unajua.
Mm.
Kumbe bi mkubwa kumbe vyote anaona, alikuwa hajui. Mimi nawaambia natoka naenda naimba gospel, naenda kufanya session, niko studio na session, sirudi leo.
Mm. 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 Mm.
Umeona, anakuja kuambiwa mwanao yuko Friday Night Live, anafungua, anamuita mzee, mzee njoo uone.
Ndio. Mm.
Na mzee anakuja, mzee sana nasikia kumbe bahati nzuri mzee wangu alikuwa ananisupport, ananiambia lakini mbona kama ana kitu bana.
Mm. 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 Mm.
Mkubwa anaponda ana kitu wapi huu ni huu nini zile nimevaa eleni ajui.
Eh.
Umeona, like kweli tuna space hivyo vitu.
Yeah. Mm.
Like ni changamoto kubwa, lakini mimi naamini ukikaa nao ukianza kuelimisha mtu akipata elimu anakuwa anaelewa.
Yeah. Mm. Mm.
Kama sasa hivi home wako fresh, muelewesha situation ipo hivi hivi, swala la muonekano anaambia like nikiwa naishi tu ndo nafanya hivi vitu like hivyo, wanaelewa sasa hivi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akiniona hata nimevaa eleni sasa hivi hawezi kuniuliza kwa nini hivi, naambia kule tu, lakini kuna Xayden, mimi kama mimi naitwa Xavier na kuna Xavier nikiwa home kuna jinsi na behave, nikiwa na wanangu kuna jinsi na behave tofauti nikikutana na audience au fans wangu.
Okay. Yeah. Yes. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Yeah.
Okay, actually mimi nakubaliana na hilo swala kwamba unaweza unatakiwa utofautishe wewe kama wewe na ukiwa kwenye branding unakuwa ni mtu aina gani, kwa sababu ile ni biashara, huwezi ingiza nyumbani.
Sure.
Tukiwa nyumbani unaendelea kuwa mtu ambaye wewe ulikuwaga nyumbani, watu wanakutambua vipi, na ukiwa kwenye mziki wewe ni ile character, you play the role, kwa sababu wewe ni business.
Sure. Yeah. Yeah, sure.
Yaani tukichukulia mziki kama biashara, wewe ni biashara, kwa hiyo unaishi katika misingi hiyo ya biashara. Sasa hiyo kitu imeeleweka sana.
Yeah.
Kwa upande mwingine, music, mziki kama biashara ni kitu ambacho kinahitaji management ya kutosha, kinahitaji nguvu, akili, kuwekeza akili yako nyingi sana kwenye katika ubunifu, katika production, pre-production, post-production, vyote vinabidi viwe vimewekewa mkazo ili kufanya mziki uweze kwenda.
Yeah, sure. Sure.
Sasa mimi sijui, labda unielezee wewe unawezaje kuhandle hivi vitu.
Kwa mimi hapa binafsi mwanzoni kwangu ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Mm, mm,
Like nafanya session hivyo, nafikiria nifanye video.
mm, mm.
Like mziki, unajua watu wanachukulia mziki una rekodi unanili, lakini kuna process bro za kutengeneza music nyuma ni ndefu sana, ambacho mtu akija anasikia kitu kizuri lakini hajui huku nyuma amefanyaje.
Yeah, yeah. Mm, yeah.
Like mziki inahitaji watu, like manager anakusaidia kutafuta ma deals, promotions, like anakuwa anakufightia like hivyo, na nguvu ya watu wengi unajua ni tofauti na nguvu ya mtu mmoja.
Ndio. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mwanzoni mimi nilikuwa inanipa changamoto, lakini Mungu ni mwema.
Yeah, yeah.
Like last year kuna mtu nilikutana naye like ni Kosi, which is my manager, anaitwa Kosi.
Mm, mm, mm. Yeah.
Yeah, alinifuata akaniambia, yo, kuna nakuona una kitu nataka tufanye kazi.
Yes.
Like na wakati huo na mimi nilikuwa na mtu tayari nafanya naye kazi.
Mm, mm.
Umeona? Nikamwambia njoo tuongee kwanza. Umeona?
Ndio.
Akaja tukakaa tukaongea, nikaona na kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo mimi nilikuwa na wanangu, kuna mwanangu producer nikamvuta, nikamwambia bro, kuna mtu nimekutana naye nahisi ana kitu kizuri, tuna vision moja, ndio tufanye naye kazi.
Yes. Mm.
Kosi akatukutanisha na kuna brother mwingine anaitwa J Monster, ya ambaye anamiliki Megatown Music Group.
Mm. Yeah.
Ya akatukutanisha naye pia, bro akatupenda, madogo njooni mfanye kazi, umeona?
Mm. Mm. Yeah.
Tukaenda pale kufanya kazi. Like hivyo sasa hivi namshukuru Mungu, ukitaka budget ya session ya video nini kidogo mtu anaweza anakuzingatia anakuchekecha like hivyo unafanya, lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kutokana na fund.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa kama hivyo.
Okay. Hiyo nzuri. Kwenye swala la kufikia watu, njia zako labda ni njia zipi, unapambanaje kwenye kuwafikia watu wengi? Maana target ni kufikia audience kwa wingi ili waweze kusupport huo mziki wako.
Muziki ufikie watu.
Labda wewe unatumiaga njia gani ili kupambana kuwafikia watu na vitu kama hivyo? Yeah.
Mi nikitoa kazi as usual tunakuwa tunazisambaza kwenye digital platforms.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi mara nyingi kazi zangu watu wakitaka kuzipata utazipata YouTube, ukiingia kule TikTok, wapi, Instagram, kote tuna push, tuna promote kazi ili Kazi ziwafikie watu wengi, kwa sababu naamini kuna watu wengi hawatujui.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa una promote zile kazi kwenye hizi digital platform, unakuwa unapata nafasi kubwa ya watu wengi sana kukuona, audience ambao walikuwa hawakujui.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So guys, as we go on, mnaweza mkaclick kwenye the name, mkasearch the name kwenye digital platforms zake ili kuweza kusikiliza nyimbo zake na kuweza kusupport vijana ambao wanapambana na muziki au kazi zingine zote wanazozifanya. Yes.
Yeah, sure.
So guys, thanks for watching episode yetu ya tatu ya Unilife Gallery ambapo tulikuwa na msanii wetu mnyama sana. You can go follow his links hapo chini kwenye description ili kuweza kupata kazi zake nyingi zaidi. You can also follow account yetu ya Unilife Gallery and unaweza kusubscribe kwenye platform zetu zote ili uweze kupata episodes zingine zinazofuata hapo mbeleni. Welcome.